Habari gani mpendwa mtazamaji wa SUNRISE TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza garam masala. Kati ya video 13 ambazo tumeziongeza kwenye darasa la usindikaji, video hii ni namba 6. Husika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kati ya video 13 zilizoongezwa za usindikaji, Garam masala ni video namba 9. Husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza namna gani ya kutengeneza garam masala. Karibu sana, karibu sana. Okay, sasa mahitaji yetu, tuna mdalasini, tuna pilipili manga, umeona, tuna hii hapo giligilani na hii ya pembeni hapa ni nutmeg, kwa Kiswahili wanaita kungumanga. Umeona, nina karafuu nimeongeza pale karafuu. Umeona, iliki ninazo za aina mbili, na iliki ya kawaida na iliki ya kijani. Hizo ni za aina mbili hapo. Upande wa kulia iliki ya kijani, upande wa kushoto iliki ya kawaida. Kwa hiyo sasa hapa kitu ambacho kinafuata niweze kukuonyesha mahitaji mengine. Nachanganya iliki kwenye ule mchanganyiko wa mwanzo. Umeona hapa nina bay leaf. Umeona bay leaf ni majani ya mdalasini. Hiyo hapo kuna bay leaf na binzari nyembamba. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio mahitaji yetu. Baada ya hapa nachukua ule mchanganyiko wangu ule ambao hujasagwa na kwenda kuukaanga kidogo kwenye moto kama hivyo unavyoona, ili niweze kuusaga. Faida ya kufanya hivi, inafanya ile kiungo chako kinakuwa kinanukia vizuri zaidi. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Hakikisha mchanganyiko wako usiungue. Ukipata tu joto fulani unauipua na kwenda kuusaga. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kuchukua vitu vya kawaida kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Mchanganyiko wangu hapo uko tayari na kwenda kuweka kwenye mashine kwa ajili ya kusaga. Mashine yangu hiyo, naweka mchanganyiko wangu humo ili niweze kusaga. Namna rahisi kabisa ya kutengeneza garam masala. Umeona hapa nakwenda kusaga mchanganyiko wangu, na kwenda kusaga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Umeona hapa nakwenda kutoa kama hivyo, imeshasagika vizuri kabisa. Namalizia ule mwingine ambao nilikuwa nimeuweka ili niweze kusaga kabisa. Kwa hiyo sasa hapa kuna mchanganyiko ambao nimeusaga, niweze kukutajia na kuweka kwenye chombo hapo. Huu ndo mchanganyiko ambao umeshasagwa, ule ambao ulikuwa na wa mbegu. Humu ndani kuna giligilani, kuna mdalasini, kuna iliki nyeusi, kuna iliki ya kijani, kuna nutmeg, kungumanga, kuna bay leaf, kuna karafuu na black pepper. Black pepper wanaita pilipili manga. Kuna namna mbili ya kuchanganya huu mchanganyiko. Unaweza ukasaga kila kitu pake, alafu baadaye ukapima kwa kuchanganya. Mfano unasaga mdalasini kwake, pilipili manga kwake, alafu baadaye unachanganya. Ila mimi nimesaga yote kwa pamoja. Kwa hiyo sasa naenda kuweka binzari nyembamba ambayo nimeshakwisha isaga na bay leaf, ule yale majani ya mdalasini. Na kwenda kuweka hivyo afu kisha nachanganya. Umeona kama hapo nachanganya. Hakikisha unachanganya vizuri kabisa ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri. Umeona kama hivyo mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo unachanganya hivyo. Kumbuka hii video katika utengenezaji wa video tatu zilizoongezwa kwenye darasa la usindikaji, hii video ni namba 9. Kumbuka kuna video namba 1 Raw Spice hadi namba 13 cooking place, nani paste, cooking paste. Kwa hiyo hakikisha hizi video zote unazitazama. Kwenye description kuna link itakupeleka kwenye hiyo nani ya kuweka kwenye hizo video ambazo zote 13 utaziona pale. Baada ya hapa nakwenda kupaki mchanganyiko wangu.
Paki vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Mi huwa naweka gramu 100, ila wewe inategemea na soko lako, unaweza kuweka gramu 50, inategemea na soko lako linasemaje. Mi huwa naweka gramu 100 100 na paki vizuri, kwa hiyo zinakuwa kama hivyo. Nina lebo zangu hapa na kwenda kuweka lebo safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Nimeharakisha ili video isiwe ndefu ikaboa. Kwa hiyo hivyo nimeweka lebo zangu hapa, Garam masala fantastic. Saizi nakwenda kuweka sealed. Umeona? Natumia heat gun kwa ajili ya kuweka sealed. Umeona, napuliza hivyo, sealed zipo zinauzwa hapo, naongeza thamani ya bidhaa yako. Sauti imesikika ya Mwalimu Salanga, mkurugenzi wa YouTube channel ya SUNRISE TZ, ambaye tuna madarasa mbalimbali ya sabuni ya maji, ubuyu wa Zanzibar, usindikaji kama hivyo. Karibu sana, nitafute WhatsApp nitakupa mwongozo. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Bye bye, hiyo ni Garam masala.